Akizungumza baada ya utiaji saini huo, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Dr. Mzee Suleiman Mndewa amesema mfumo huo wa teknolojia wa Smart Hub utarahisisha utendaji kazi katika taasisi mbalimbali nchini hasa bandari na airport.
Kwa sababu serikali ina mzigo mzito sana kwamba kama hizi mifumo yote ikiwa inanunua, serikali itakuwa na tabu sana. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba tuwatafute mafundi wanaoelewa, tukae nao watufundishe, tutengeneze mifumo na sisi iweze kufanya kazi katika wizara yetu.
Mshauri elekezi wa kampuni ya Net Group Bakari Mohamed amesema kampuni hiyo itatoa mashirikiano kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwashirikisha wataalamu wa Wizara ya Ujenzi ili wawapatie ujuzi na kuwawezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Lakini lengo letu sisi ni kufanya kwa pamoja, kwa maana kuanzia kwenye requirement, design, prototype mpaka tunaenda kukamilisha mfumo mzima. Kwa hiyo MOU hii itakuwa na maana kubwa sana endapo tuliokubaliana tutatekeleza kwa wakati na ushirikishwaji wa wataalamu walioko ndani ya Zanzibar.
Naye meneja wa kampuni hiyo Bwana Abedi Zagar amesema lengo hasa la mkataba huo ni kukuza kipaji cha software kimaendeleo na vipaji vya vijana ambao watapatiwa mafunzo katika kufanikisha mfumo huo.
Sasa sisi tuko tayari kufanya kazi na ndugu zetu wa wizarani ku identify areas ambazo zinahitaji critical development kwa sasa hivi, lakini pia tuko tayari kuanzisha Smart Hub Zanzibar ambayo tuta increase the capacity and capabilities za Wazanzibari ambao wanataka kujihusisha na mambo ya ICT.
Nikiripoti ni Toto Mohamed.